Kijengwe kwao.
Hapana, Mheshimiwa Spika, tarehe 6 mwezi wa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2023 Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo aliwaandikia Manispaa ya Ilemela kuwaomba eneo kwa ajili ya kuhamishia mradi wa Sports for Excellence kwenda Ilemela, na Ilemela walimjibu barua hiyo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2023. Ukiangalia hapa ni muda mrefu kidogo tangu aiandike, lakini ilikuwa ni siku 20 na anaonekana aliomba eneo kabla hata hajasaini mkataba. Alipomaliza kuomba eneo, na kuna taarifa zao zinaonyesha kwa wa sita, lakini kuna taarifa yake ambayo anampa waziri tarehe 3 mwezi wa 6 akionyesha kwamba ndio yuko kwenye majadiliano ya kuomba eneo Ilemela. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ukiangalia mazingira haya yote inaonekana kulikuwa kuna dalili za kufanya ujanja ujanja.
Mkataba umesainiwa tarehe ngapi?
Tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2023 kati ya katibu mkuu na CRJE.
Na huu mkataba umeshuhudiwa, yani umesainiwa na wizara ikiwepo.
Katibu mkuu mwenyewe ndio amesaini
Haya, sasa kabla sijamruhusu waziri, barua ya tarehe 2 imeandikwa na katibu mkuu.
mwenyewe mwezi wa 6,
Barua ya tarehe 27 imeandikwa na Ilemela mkurugenzi.
halmashauri ya Ilemela kuwapa eneo.
Sawa, tarehe 6 mkataba ameingia katibu mkuu wa wizara.
Yes, tarehe 6 mwezi wa 7.
Haya, asante sana, umeeleweka.
Ndio. Kwa hiyo naweza nikuendelea Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, au umeeleweka?
Okay, nashukuru.
Hoja yako imeshaeleweka.
Sawa.
Mheshimiwa Waziri, dakika 3.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru tena kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Kasalali, amesema wizara iliandika barua kwenda Ilemela tarehe 2 Juni, lakini wizara hiyo hiyo pia ilisaini mkataba tarehe 6 Julai. Kwa hiyo barua hiyo ambayo anasema wizara iliandika, ambayo ni sahihi kweli iliandika, iliandikwa kabla wizara haijasaini mkataba. Baada ya wizara kusaini mkataba tarehe 6 mwezi Julai, takriban mwezi mmoja na siku 4, wizara haijaandika barua nyingine. Na kama Mheshimiwa Kasalali ana barua nyingine ambayo wizara iliandika baada ya kusaini mkataba, nitapenda niione Mheshimiwa Spika. Hivyo position ya wizara na position ya serikali, na ndiyo ambayo niliisema juzi Ijumaa Mheshimiwa Spika, ni kwamba tutaendelea na ujenzi tulioupanga Malya na tutaendelea na ujenzi tutakaofanya Ilemela na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri, barua alizozisema umekubaliana nazo. Tarehe 2 Juni barua ilitoka kwenye wizara yako. Tarehe 6 Juni wizara yako, tarehe 6 Julai wizara yako iliingia mkataba. Tarehe 27 Ilemela ndio wamejibu wizara. Kwa maelezo kama nimeelewa vizuri, na utanirekebisha kama sijaelewa. Kwa hivyo wizara inasema hivi, Ilemela barua yao ilivyochelewa wakaamua kuendelea kuingia mkataba na kwenda kujenga Kwimba. Kama hivyo ndivyo nimekuelewa. Pia umesema hakuna barua nyingine iliyoandikwa ya kukana ule mkataba kwamba hamtaendelea kujenga Kwimba. Sasa jibia kwenye kisemeo ili tuende sawa sawa.
Mheshimiwa Spika, uko sahihi.
Sema tu hiyo hiyo yes ili
Ni kweli baada ya wizara kusaini mkataba
ingie kwenye hati. Mkataba, utekelezaji unaendelea.
Bado hatuja kwenda site kwa sababu tunafanya mobilization ya fedha, lakini utekelezaji utaendelea.
Sawa. Sasa kwa hiyo kama nimeelewa vizuri, hoja ya Mheshimiwa Kasalali inakuwa haipo kwa sababu serikali itaendelea na utekelezaji wa mkataba kama ambavyo imeingia Julai mwaka huu.
Ndiyo Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Kasalali Mageni, hoja yako imekwisha. Hakuna kinachohama kwa sababu wizara haijasema kwamba inahamisha huo mradi. Kwa hiyo mradi wako utaendelea. Hili limeisha, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Husna Sekiboko, dakika 3.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, kwa sababu